Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo hata kupata bahati ya kuzungumza na watu, wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa muziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnamsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekeza fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi wa fulani nitaonekanaje? Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, haya, asante. Nashukuru. Ndugu zangu wasanii, viongozi wetu wa serikali, tunaomba mtutengenezee utaratibu sahihi ambao utafanya biashara hii ifanyike. Muziki ni biashara, inaingiza mabilioni ya fedha. Tuko na ndugu yetu kutoka kakaangu Mr. Roni pale, mzee wangu Mr. Roni kutoka Ziki. Ni kampuni ambayo inanyanyua na kuwezesha sana wasanii wa Tanzania. Mr. Roni, tafadhali tawapungie tu mkono. Tafadhali simama wapungie tu mkono. Mr. Roni nilikuwa nazungumza naye juzi South Africa, anasema moja ya vitu ambavyo hata yeye anaogopa kwamba sheria na kanuni zilizotengenezwa na BASATA haziwapi wao namna nzuri ya kufanya biashara na watu. Mr. Rooney ndo anafanya distribution album ya Barnaba. Mr. Rooney nimesali naye na wasanii karibuni wote huko ndani. Jamani, ndugu zangu wasanii, muziki sasa hivi ni biashara, ni wakati wetu tutumie vizuri katika namna ambayo utatupatia fedha, lakini kuleta heshima na nidhamu na kutupa sifa katika taifa letu. Akasema nyimbo ya kwako kweli? Hii nyimbo umeandikaje? Nikamwambia mimi ndio nimeandika hiyo. Sasa nenda kamwambie, mwanzo alikuwa naimba anasema nenda kamwambie jinsi navyopenda mimi, lakini tatizo bado jinsi anavyonitesa mimi. Sasa wakati Barnaba anasikiliza yeye hakuwa haikile, lakini tatizo bado yeye akaoneka na kama mapenzi bado mwambie nitayaonge. Kumbe hapo ndo kuna hela. Sasa ndugu yangu akawa na mambo mengi. Sasa mimi naona Barnaba tulikodi kushoto kulia kushoto kulia, lakini siku nilipotoka pale nilipofika studio tu nikafuta mstari wa tatizo bado, nikaweka na kama mapenzi bado. Nikasema hii kama Barnaba kaimba hii ndio itakuwa kitu kinachopendwa hiki. Tumemaliza nyimbo. Sasa Bujuni naye akawasubira ndugu yangu, anasema nyimbo ishakamilika, Barnaba wa nini ushafanya zote mbili, yule uko busy na mashow na nini. Nikasema mimi faraja yangu mpaka nimpate Barnaba ndio nyimbo itoke. Tulivutana sana Bujuni. Nyimbo ikatoka kishingo upande, sikuwa na furaha kwa sababu sikuwa na Barnaba katika nyimbo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anasema bana, mdogo wangu nenda katoke. Kwa uimbaji wake bwana na talenti yake, pengine angeimba mule mimi asingeonekana kabisa. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaelekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe bwana usifanye katika hiyo nyimbo, kwa sababu ukifanya wewe mkali sana, huyu hataonekana. Sasa ndugu zangu, wakati mwingine tunapotokea vitu kama hivyo tusichukie, tusifanye vizuri. Yaani Mungu anakuwa na kitu anakuandalia, na Mungu huyo aliotuandalia ndio leo niko na kakaangu msanii ninayempenda, tunasherehekea miaka yake 18 na albamu yake. Mimi nimebahatika kuwa executive producer.
Kwa hiyo ina maana ile safari na ile siku ilikuwa ina maana kubwa, na kutoka hapo nilipotoka tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi, amekuwa akinisaidia katika vingi, yani ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Na alipokuwa anataka kutoa album, tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana baina Barnabas na Wasafi. Kuna watu wako wanasema Barnabas amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnabas hajasainiwa Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnabas. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia anaimbaje. Kusema na msaini Barnabas sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnabas tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu, yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonyesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana, ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchola tu sisi huku tugombani, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishukuru sana na Barnabas, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa, sio tu mimi lakini taasisi nzima ya Wasafi kuweza kuwa baadhi ya watu ambao wanasimamia na kuongoza katika kushiriki katika albamu yako mpya, na nakutakia kila la heri. Unajua milango yangu miko wazi kwako, chochote utakachokisema mimi ni wala mshindo wewe. Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tuna kwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Muziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari yaliyoendesha huko nje ya gharama sana. Muziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi, sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya muziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba muziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani muziki sasa umekuwa sio tu muziki for fun, ila muziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa ndio anaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350 ndio ametoka kweli kweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki, kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sio msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo, na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa wazuri wenye